Tosha moja tu. Hii.
Chapu basi babu vipi?
Wai, hata kutupigia kelele sawa.
Wa, tulia sasa tukupangie. Wa.
Hata kutupigia kelele babu sawa.
Au sikia babu unaniumiza eti.
Wa, hata kunipigia kelele babu.
Hii?
Huku upo maskani kwangu babu sawa.
Babu, mwili wa mapenzi huu sio mwili wa kupigwa.
Umesikia? Nitakunyanyua.
Nizingatie basi sasa nini sheria nini maneno mengi unapobwanja babwanja nini?
Haya, kaa kimya, kaa kimya.
Ah, sheria babu. Ah.
Kuwa mnyonge. Ukifika magetoni kwa watu utakuwa huo mpole.
Navaa miwani kama demu. Wa.
Oae. Oae, maneno mengi ya nini? Ah, oh, niga eh. Nisikilize niga, kama unanipa changu unipe.
Oa, tulia. Kamata.
Tutazinguana. Unanijua mimi mwenyewe zero. Ah, nipe
Inamtosha hii?
Wa, moja tu.
changu. Kwa mwanangu TV na sabufa muuze 5,000. Ah, naomba kwanza kitambaa changu, naomba. 5,000 ya Kitanzania. Ah, amnaongezeni.
Oa.
Wa, kama vipi tunachukua na hii.
Ongezeni babu, buku 5.
Oa, chukua hiyo hela, chukua hiyo hela, chukua hiyo hela.
Wa.
Chukua hiyo hela niga. Kama hutaki rudisha hela utembee.
Mnacheza na hela nyie vipi nyie?
Haya, jikatae.
Ya chai basi hii. Ya chai bana, hii inaenda kumsolve sister tu.
Wa. Wa, jikatae sasa.
Ndio.
Haina shida basi, haina shida we.
Oa, tutachukua kila kitu chako. Alafu sisi
Nimekuja kwa amani.
Wa, wa.
tutakubali wewe.
Wa, tunaenda kuviuza hizo.
Ah, basi haina shida. Inanitosha buku 5, inanitosha buku 5. Naomba viatu vyangu.
Haya, mpe katabili zake atembee hapo. Jikatae baba, jikatae.
Wa.
Oa, jikatae.
Wa.
Nyie?
Jikatae babu.
Chekecha mwanangu, chekecha.
Nyie?
Oa nige.
Wa, chekecha.
Nyie?
Oa nige. Sisi huwa hatuongei mara mbili mara tatu.
Kwa sababu siku hizi
Naweza nikakuita mara hizi.
nipo magereza.
Oa nige.
Wa.
Wewe anajikuta mjanja. Pale kwa pale kuna masista
Wawili wapo wawili.
wote. Yaani wote. Ikibidi.
Eh.
Yani pesa umenifunza mengi, unaleta furaha, maumivu karaha wewe. Wewe pesa wapatikana wapi? Hiyo inayonitesa na kuninyima utu. Yani pesa inaondoa utu, mambo yamebadilika, mchana umekuwa kama usiku, yanayoendelea yanatisha, dunia imeinama, binadamu kama mnyama, jambo la kuana limekuwa kama sinema. Pesa inashika sheria, maana upendo unanunuliwa, bila pesa huwezi heshimiwa jamani. Yani pesa umenifunza mengi, unaleta
Tatizo pesa, tatizo noti balia, tatizo pesa, tatizo noti nasema na kama pesa kashachukua ticha, na kama pesa kashachukua ticha, na kama pesa kashachukua ticha, na kama pesa kashachukua ticha.
Naam. Kiongozi vipi? Salama. Sasa ule mzigo tuliozungumza mimi ndo nautuma muda huu. Kwa hiyo kaa tayari kupokea mzigo. Alafu kaa chonjo mzee, maana si unajua mzigo wenyewe huo ni mzigo wa wewe unaelewa, sitaki nikupe maelekezo mengi sana. Okay, fine, zingatia. Haya, sawa. Mzigo inabidi ufike tena kwa wakati. Yule jamaa namwamini sana. Nafikiri kila kitu kitakuwa sawa. Hapa karibu.
Moyo na nafsi, jela ya mapenzi yake nashindwa toroka, pingu ya mapenzi yake haiwezi funguka, maisha yangu yapo kwake, nimeshampa mia nifanye chochote, nimeridhika haya mapenzi.
Karibu. Karibu mtoto mzuri kwa Doni Mapesa mwenyewe. Kwa Doni Mwamba. Karibu sana, jisikie upo nyumbani. Japo imekuwa ni surprise, sikutegemea kama unaweza ukanitembelea kwa wakati kama huu, lakini rembo kama wewe hata kama ukinikuta saa 8 za usiku. Karibu. Karibu sana, jisikie upo nyumbani.
Asante. Nakusikiliza, umeniitia kitu gani?
Oh. Waniuliza swali kama hilo kweli? Wow. Nimependa. Lakini huwezi kuniuliza kwamba mimi nimekuitia nini. Kwa urembo kama wa kwako na mimi Mr. Doni mwenyewe nafagilia watoto wazuri kama nyinyi. Nafikiri utakuwa umeshapata concept kwamba why nimekuita nyumbani kwangu.
Unaweza ukasema tu ni kitu gani kilichokufanya ukaniita.
Okay. Wacha kwanza nihifadhi simu yangu hapa, maana kuwa huru. Kuwa huru. Okay, anyway, naweza nikakuelezea in short kwamba nimekupenda.
Ah, familia vipi? Mbona muonekani?
Mambo kibao tu ndugu yangu, si unajua katika moja mbili mitikasi mingi katika kujitafuta. Si unajua sasa hivi bila sasampa huwezi move on.
Yaani uchugo umeongea kweli mwanangu yeye hapo. Yaani sasa hivi mwanangu unajua nini? Pesa no, no money.
Da,
Huyu unakwambia no money, yes love.
au sio?
Ya, kwa hiyo shida ni nini? Maana unitafuta kote huko kuna janga.
Da, kuna mchongo fulani hivi nimeupata. Kwa hela ndefu kidogo, lakini sijui kama mtaweza. Mchongo mrefu, yani hela hiyo mzee mkiipata, mtakuwa mmepiga hatua kinoma yani.
Usimuone hivi huyo.
Nakubali.
Na mwanzo alinileteaga mchongo akanichomesha.
Ah, narusha.
Huyu jamaa anarusha huyu. Majuzi kati mwanangu niletwa mchongo kwa Madoni Mapesa pale.
Ah,
Nikaenda nikakabwa na maniga. Mpaka sasa hivi unajua kule nimeshakimbia nipo chimbo huko. Kwa hiyo tusipomzingatia huyu anaweza kutucholesha. Na mwanzo alinicholeshaga huyu.
Analeta dharau sio? Analeta michongo ambayo sio yenyewe.
Huyu alinicholesha huyu. Hebu ngoja nimuulize. Mr. Benke, dili la kwanza ukanicholesha. Dili gani ile unasema lina sasamba nyingi? Dili gani kwanza?
Unajua nini?
Kwa jinsi ulivyo nimekupenda. Wewe ni mtoto mzuri sana. Kati ya wanawake wazuri ambao nimewahi kukutana nao katika huu ulimwengu, waweza kawa ukashika namba 1. Na magentlemen kama sisi, watu wenye pesa, watu ambao tumeshatafuta maisha yetu, tumeshapata, tumebaki tu kuchagua kwamba uwe na nani kwa wakati gani. That's why nilivyokuona mara ya kwanza nikaona yes, hapa ni sehemu ambako moyo wangu unaweza ukatulia, unaweza ukatulia ukatulizana. Vipi tena mrembo, mbona unasimama?
Kaka, una akili kweli? Hivi unadhani unaweza ukaniteka kwa maneno yako au unaojiongelesha ongelesha hapa? Najua wanaume vishawishi vyenu ni vingi sana. Kwa hiyo huwezi ukaniteka popote, na kama hizo pesa zako, mimi sina shida na pesa zako hata kidogo. Mapenzi sio pesa, mapenzi ni hisia. Wewe hata unipe pesa zako zote, kama sina hisia na wewe sina. Kwa hiyo kwa hilo nakuomba unisamehe sana, mimi sitoweza kufanya kitu kama hicho. Na nakuomba siku nyingine usirudie tena kuniambia kitu kama hicho. Sijui umenielewa.
Mrembo, naona kama unaichezea bahati. Watu kama sisi huwa hatukataliwi. Haijalishi umenipenda, hujanipenda, as long as nina pesa. Katika hii dunia hakuna mapenzi, pesa inazungumza.
Nitakushangaa sana mwanamke wewe kama utaona kwamba hauna mapenzi na mimi, eti mimi nakudanganya kwa sababu ya pesa. Pesa ninazo, of course. I have a lot of money. Na hata kama ukitaka pesa sasa hivi unaweza pesa hizi hapa. Najua shida yako ni pesa. Chukua pesa. Chukua pesa mrembo.
Tena ukome, na siku nyingine ukiniona unione kama kituo cha polisi.
Lakini mimi sikupendwa, mana wakunipenda taki kunipenda, bado simoni. Unahisi ni nani atanipenda? Binadamu tumeumbiwa madhaifu, unafanya vingi ukijua mimi dhaifu. Tatizo hisia moyo wangu na uchoma, nipumzishe kiama nimekiona. Unaniaminisha ni mimi, unanipenda mimi, kumbe wapo wanaokujua zaidi yangu mimi. Meseji za ufuti na zio.
Hii nini? Haijawahi kutokea kabisa. Mwanamke anakuja kunikataa bila ya pesa zangu. Oh shit. Nitahakikisha nafanya mipango yote nampata huyo mtoto mzuri. Warembo hapa kwangu hawaruki. Sure.
Jua nini maniga? Ile dili la kwanza ni kweli yule jamaa alizingua. Wala mimi sijacholesha. Ila dili la leo hili mwanangu la unyama. Wala usiwaze jamangu. Si unataka ujue dili gani? Kuua unaweza?
Wachuga anazungumza nini?
Wasikiliza familia. Alafu dakika za mwisho ujue nini? Ah, mchongo yako sometime moja hivi, lakini sema nini? Hamna mkate mgumu kwa chai, si kivyovyote tunabaluza tu.
Hiyo ni pesa, umenifunza mengi, unaleta furaha, maumivu karaha wewe. Wewe pesa wapatikana wapi? Iyo inayonitesa na kuninyima utu. Yani pesa inaondoa utu, mambo yamebadilika.
Jamani, hali ya mama yangu inazidi kuwa ngumu, sijui nitafanyaje. Kaka naye hayupo, maskini Mungu wangu. Ningekuwa na hela ningempeleka mama yangu hata zahanati.
Yani pesa inaondoa.
Wewe dogo vipi basi? Mbona sijakuona? Mchongo nimekupa alafu umezingua. Kuna shida gani?
Mimi sijazingua.
Eh,
Sema mshikaji mwenzangu labda anazingua.
kafanyaje?
Haonekani, yani simuoni.
Kivipi yani kauawa au yupo?
Hapo ndo sijui sasa yupo au hayupo.
Angalia mwanangu, mzigo wa hela huo. Angalia jamaa usije ukampoteza kizembe. Nimewapa kazi, naona kazi hamuitekelezi. Kwa hiyo hapa nitakukata mshahara. Sawa?
Sawa, lakini mi sina shida, ni jamaa yangu ambaye ananifelisha.
Ah, ni jamaa yako ndo anazingua.
Eh,
Sasa unaonaje pale kwenye pengo la jamaa yako tuweke mtu mwingine?
hapo ndo nilikuwa nafikiria na mimi sasa.
Itafutie basi, au wewe unaonaje?
Hiyo haina shida, dogo nitampanga.
Angalia mwanangu, sije kaniletea dogo mwizi hapa kaja kaniibia kanikaba mimi mwenyewe hapa.
Usiwaze, kuna mdogo wangu fulani hivi anaweza huyo.
Anaweza kazi?
Anaiweza hiyo kazi.
Anapiga kabisa.
Anapiga huyo unyama kabisa huyo.
Ah, huyo ndo namhitaji. Nahitaji watu wenye mapigo ya Doni.
Sawa.
Namjua Donieli?
Sawa, namjua huyo, namjua fresh kabisa.
Eh, nataka mapigo kama ya Donieli.
Haina shida.
Eh, ili wakamudu yule Doni Mapesa, maana ananishinda sana siku hizi.
Haina shida. Limeisha hilo.
Poa, mimi ngoja niagize mzigo wa hela. Ukiingia mimi nitakugea posho yako, si unajua tena.
Haina shida, fanya unyama ndugu yangu.
Eh.
Alafu mtu anipendaye. Okay, haina shida. Hapa ni kwa
Binamu. Kumbe nawe unafikaga huko?
Niambie Eh,
Du. Nani yako?
rafiki yangu.
Nani yako?
Rafiki yangu.
Rafiki yako.
Eh.
Dada, naongea basi vipi wewe? Nani yako?
Rafiki yangu.
Sasa binamu, sikia nikupe mchongo. Wale jamani wafuatilia. Wamesema watairudisha. Hivi pamoja na redio yako.
Atarudisha lini?
Ah, jioni nitawakuta jioni. Sawa? Hebu ondoka na maongezi na huyu, maana ameshanivuruga muda mrefu sana. Nilikuwa namtafuta kwa hamu sana. Huyu shoga yako, huyu shoga yako. Huyu. Anaitwa nani?
Latifa.
No.
Ni kama moyo na nafsi, jela ya mapenzi yake nashindwa toroka, pingu ya mapenzi yake haiwezi funguka. Maisha yangu yapo kwake, nimeshampa mia nifanye chochote, nimeridhika. Haya mapenzi
Ehe. We Mr. Kupenda wanaume. Afadhali sana nimekutana na wewe leo. Yaani akili yako inakutuma utembee na mimi. Sasa nisikilize. Taarifa zimeshafika kwa mama yako. Kwa hiyo ukijichanganya na kutafutia bwana. Sijui umenielewa.
Lakini yote hayo ya nini? Mpaka taarifa kufikishiana kwa wazazi. Ni kwa nini lakini unafanya hivyo? Kwa hiyo kukupenda kwangu ni tatizo au? Kiasi kwamba mpaka ukaenda kumwambia mamangu kwamba mimi nakupenda, unasema unaweza ukanitafutia bwana. Lakini mimi sina shida na wewe bwana, mimi na shida na wewe. Kwa sababu mimi nakupenda wewe na sio mwingine. Sijui unanielewa.
Ah, Latifa, yote haya umeyataka mwenyewe. Mimi mama yangu na kipenzi changu. Tena sasa ni kashemeji kangu, nakapenda. Nakapenda. Kwa hiyo mama, tafuta mwingine wa kupenda, sio mimi. Kama una matumizi au hela, nitakugei. Sijui unanisikia? Mamangu, samahani. Leo nipo vizuri. Samahani. Please.
ni kama moyo na nafsi, jela ya mapenzi yake nashindwa toroka, pingu ya mapenzi yake haiwezi funguka. Maisha yangu yapo kwake, nimeshampa mia nifanye chochote, nimeridhika. Haya mapenzi, haya mapenzi, oh, ah, oh,
Hello guys. Anizungumza hapa ni Ngosha Family, ukipenda nite Salum Samuel Daniel Masunga, unanipata. Mimi ndo mwandishi wa hii series Tatizo Pesa. Kwa hiyo wadau mnaonifuatilia, sina budi kuwaambia msichoke. Vijana tutakaza buti. Na kingine, naomba msichoke sana kunifuatilia. Ingia YouTube, andika Ngosha Family, unanipata. Kitengo mwenyewe hapo, kapteni.
Yeah, Doni Mapesa hapa. Agamabai from Usure. Katika movie ya Tatizo Pesa nimecheza kama Taita, mtu fulani hivi mwenye maisha fulani ya kitofauti sana. So msichoke kuifuatilia hii movie, ni movie moja nzuri sana, inaelimisha, inaburudisha na inasisimua pia. Wasanii wako.
Kwa majina yangu naitwa Latifa Musa, lakini pia kwenye hii movie nimecheza kama Latifa Musa. Tunahitaji sapoti yenu nyie wasikilizaji, watazamaji wa movie ya Tatizo Pesa. Msikate tamaa ya kutufuatilia. Tunahitaji sapoti yenu sana, lakini pia tunawaahidi kuwa na sisi tutajitahidi kadri ya uwezo wetu, tutafanya vizuri na vizuri na zaidi.
Kwa jina naitwa Mr. Asmani hapa. Ukinipata kwenye movie yangu naitwa 145 kitengo. Hisia za katuni, tabasamu la mdoli. Ndo mimi hapa.
Mambo, kwa majina naitwa Zena Juma. Nimecheza kwenye Tatizo Pesa, nimecheza kama mke wa
Mwezi Musa Asmani. Kwenye Tatizo Pesa nimecheza kama soja wakabaji, ukikata vibaya na kushusha, au sio?
Kwa majina naitwa Rita Bahati. Katika hii movie nimeigiza kama Edita. Naombeni sana watazamaji wetu msisahau kutufuatilia.
Ndio mimi hapa kwa majina naongea Frank John kwenye movie ya Tatizo Pesa nimeigiza kama Ezekieli. Yes, msisahau kutufuatilia.
Kwa majina naitwa Musa, kwenye movie nimecheza kama MM. Pia na wasihi sana mashabiki zetu wote mnaotuangalia huko mitandaoni, karibuni sana mtuangalie. Na
Kwa majina naitwa Ali, ila kwenye hii movie nimecheza kama niga mzee wa kukaba.
Yeah, kwa majina naitwa Shafi Salimu Hassan. Kwenye huu movie nimecheza, jina langu nilo hilo Shafi Salimu Hassan, ila usichoke kutufuatilia.
Majina naitwa Mkoma. Kwenye movie nimecheza kama 32.
Ya pia usisahau kusubscribe YouTube Ngosha Family, like, comment, share kwa marafiki.
Lakini pia msisahau kutusubscribe pale YouTube, andika Ngosha Family Film. Yeah, tunahitaji mtufuatilie sana.
Yeah, usisahau kusubscribe account YouTube Ngosha Family Films. Like, comment and share together.
Usisahau kusubscribe YouTube, tunapatikana kwa jina la Ngosha Family Film Production. Usisahau kulike na kushare.
Andika, ingia kwenye YouTube hapo, andika Ngosha Family utatupata. Usisahau kusubscribe.
Subscribe. Rudia.
Subscribe.
Subscribe. Ngoja, hii hapa itakuwa behind the scene.
Usisahau kusubscribe.
Subscribe.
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 Ehe. Ongea. Ongea.
Usisahau kusubscribe na kucomment kwenye channel yetu YouTube ya Ngosha Family.
Usisahau kusubscribe hapo YouTube. Na mengineyo mengi yatakayofanyika. Usiwaze, sio hii tu. Oa. Ni mwendo wa
Kwenye YouTube andika Ngosha Family, lakini pia usisahau kusubscribe, like, comment. Ya utatupata hapo, lakini usisahau kuna ngoma ingine inakuja hapo, sio muda mrefu sana.
Kusubscribe na kucomment, andika, nenda kwenye
Subscribe.
Family.
Ngoja, si nimekosa, ngoja nani.
Rudia.
Yes, nenda YouTube andika Ngosha Family, usisahau kutusubscribe na kutucomment. Yes, kuna mengineyo yanakuja makali zaidi ya haya.
Usisahau kusubscribe, na kulike na kucomment na mengineyo yafuatayo.
Yeah, ila usisahau kusubscribe na mengineyo pia.
Usisahau kusubscribe.
Rudi hapa, rudi hapa. Rudi hapa. Soja ngoja. Subscribe.
Subscribe. Haya, waambie.
Sa.
Subscribe.
Subscribe.
Yeah.